Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Rostam Aziz siku ya jana alifanyiwa mahojiano na kituo cha habari cha UTV. Alikuwa anazungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na siasa. Hapa ninazo baadhi ya nukuu zake alizokuwa akizizungumza. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, moja ya nukuu yake bwana Rostam Aziz amesema ya kwamba mitandao lazima iwepo kwenye nchi za demokrasia na ni kawaida duniani. Yani duniani kote kuna mitandao, Kenya, Uingereza, South Africa, Marekani, kote huko mitandao lazima iwepo. Mwisho wa kunukuu nukuu ya kwanza. Nukuu ya pili inasema ya kwamba sisi tunahusishwa sana na mtandao wa Kikwete ambao tuliuunga mkono ukashindwa mwaka wa 1995, na mtandao wa 1995 sio wa mwaka wa 2005, ni mtandao mwingine kabisa. Mwisho wa kunukuu. Na nukuu nyingine ya tatu ni kwamba mitandao ni jambo la kawaida. Hata mwaka wa 2015 mtandao wa Magufuli ulishinda mtandao wa Lowassa, alafu mtandao huwa unakufa baada ya uchaguzi. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa tayari Rostam Aziz kafafanua wale wanaosemaga CCM mtandao, CCM mtandao, ni kwamba katika uchaguzi kila mtu anakuwa na mtandao wake. Yani kuna mtu anakuwa na tupsi lake katika upande huu, tunakwenda kushirikiana mpaka uchaguzi utakapomalizika. Na uchaguzi ukiisha, basi ushirikiano wao unapungua, wanafanya mambo mengine. Lakini kabla ya uchaguzi watu wanakuwa katika mtandao wao kwa ajili ya kuseti mipango yao, inakuwa bora. Huyu Rostam Aziz akasema kwamba mtandao mwaka 1995 ule mtandao wa Kikwete walishirikiana lakini wakashindwa. Hivyo ukaja mtandao wa mwaka wa 2005 ambao ulikuwa ni mwingine, lakini wao wakatoboa katika mtandao huo. Ukaja mtandao wa Magufuli dhidi ya mtandao wa Lowassa, mtandao wa Magufuli ukashinda. Kwa maana yake mitandao hii ipo na ni duniani kote, hakuna masuala sijui ya kwamba ni makosa ama si makosa. Hapana, ni jambo tu la kawaida katika upande wa siasa. Kwa hivyo wanaosema CCM mtandao, mtandao wenyewe huwaga upo katika kipindi cha siasa, kila mtu anakuwaga na mtandao wake. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza hapa bwana Rostam Aziz? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.